Watu hawa wakamgeukia Mungu. Danieli sura ya 14, sura ya 11 mstari wa 32, Biblia inasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe sana.
Yes, Lord.
Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Ndio.
Watu hupenda kutenda mambo makuu, lakini bado hawajamjua Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hawajamjua Mungu bado, lakini anatamani afanye mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, anang'ang'ana mwenyewe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndani ya wokovu kuna neema inatuendesha wokovuni.
Yes.
Hatung'ang'ani wenyewe.
Ndio.
Ukiona unang'ang'ana sana, umeiacha neema.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiona unataabika sana, maana yake maombi yako wakati mwingine hayajibiwi. Rudi kwenye toba.
Yes.
Toba ni maombi ambayo hakuna mzimu unaozuia maombi ya toba.
Ndio.
Hakuna pepo.
Yes mama.
Hakuna jini ambayo inazuia maombi ya toba.
Hakuna Ndio.
Ukifanya maombi ya toba ukaenda mbele za Bwana, halafu ukageuka, mambo yako yanakuwa safi.
Ndio. Ndio. Yes, amina.
Ndio maana shetani amezuia watu wasifanye toba.
Ndio.
Anajua akitubu, anajua akigeuka, mambo yao yanakuwa mazuri.
Ndio.
Ndio maana akawaongopea, akamwambia wewe tubu chumbani tu, umesamehewa tu chumbani. Yesu alikufa msalabani, pazia likapasuka.
Ndio.
Anaenda chumbani kwake. Bwana ni rehemu, nimekutenda dhambi, nimekukosea haya na haya na haya, naomba unirehemu. Kesho asubuhi mapema anarudi pale pale.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho kuna viwango vya kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anaweza kuchukua kiroho hatua mbili, mwingine tatu, mwingine nne, mwingine anakupandisha juu sana kulingana na neema aliyopewa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya kiroho hayatambulikani kwa jinsi ya mwili, ni kwa jinsi ya rohoni.
Ndio. Yes.
Hata nikiongea hapa walio mwilini hawanielewi ng'o mpaka nafunga ibada, lakini walio wa kiroho wanajua Bwana anaongea kitu.
Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Ndio.